Leo tupo hapa Somanga na tunakutana na mzee maarufu sana, Mzee Shaweji Kimbwembwe, kufahamu maisha yake, elimu yake, lakini pia siri ya yeye kukubalika sana hususan katika miradi mbalimbali. Kubwa zaidi tunataka tufahamu maisha yake yalikuwa vipi, elimu yake na vipi alijikuta yupo hapa Somanga. Mzee, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Nimezaliwa katika kijiji cha Ujamaa na Ipuli, kata ya Mingumbi, wilaya ya Kilwa. Ila kumbukumbu ya tarehe niliyozaliwa sina sana sana kwa sababu nimezaliwa zamani kidogo, lakini ni kati ya 50 60 hapa katikati yake hapa.
Na wewe unavyojiona unahisi kama una umri gani ukiachana na tarehe kutozikumbuka?
Kwa kumbukumbu zinazonipa nilivyoanzia kusoma shule ya msingi na mpaka nilipomaliza, maana yake iwe isiwe kwamba kwa sasa na 67 na 8 kama si 70 yenyewe hakika, lakini 67 na 8.
Okay. Labda sasa turudi sasa tuyafahamu maisha yako, labda ni wapi ulisoma, mambo yalikuwa vipi hadi hapa ulipo sasa hivi?
Mimi kwa wastani, mheshimiwa ndugu mtangazaji, maisha yangu kwa ufupi ni kwamba mimi nimeishi katika maisha magumu sana huko nilikotokea. Kwa sababu kwanza nimezaliwa katika familia ambayo haina uwezo mkubwa. Elimu ya msingi nilikuwa napata kutoka Naipuli kwenda kusoma shule ya msingi Mingumbi, kilomita zaidi ya 10 kutoka Naipuli mpaka Mingumbi juu kule. Na kipindi hiyo sisi ilikuwa kazi zetu kubwa za wazazi wetu ni wakulima. Kwa hiyo nyakati za shamba ilikuwa tunatoka pale Naipuli tunakwenda mashambani, sehemu moja inaitwa Ngamwana. Sehemu moja inaitwa Umbe. So asubuhi unatakiwa utoke huko Umbe 12, 11 na nusu ile unatoka Umbe mpaka barabarani. Barabarani pale ndo Naipuli. Pale sasa unaanza kushika barabara, unashuka yale mabonde, milima, mabonde, malima mpaka pale ploti. Ploti pale ndo unakwenda primary school. Kwa hiyo nilisoma kwenye mazingira hayo, lakini Mungu akanijalia wakati nasoma kule shule ya msingi, nyumbani kwangu hapa marehemu baba yangu mzazi Sheikh Mohamed bin Isa Kimbwembwe, yeye alikuwa ni ana madrasa. Kwa hiyo ikawa nasoma elimu dunia na elimu akhera. Kwa hiyo nimepata elimu zote mbili. Madrasa ya Kiislamu nimesoma na nilikuwa msomaji mzuri sana kwa sababu ilikuwa na kalili nikiwa mdogo sana. Unajua mtoto akiwa mdogo, kwa mfano ukimchukua mtoto mdogo sasa hivi ukampeleka Australia, baada ya miaka 5 au 7 ataongea ki Australia. Maana ndio lugha ambayo itakuwa imeganda kwenye kichwa chake. Kwa hiyo mimi nilikuwa hiyo.
Okay, na hapo hapo kwenye madrasa, labda pengine ulipokuwa ukisoma madrasa hali ilikuwa vipi kwa kipindi hicho?
Hali ilikuwa ni hali, unajua hali ya utoto. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hali ilikuwa ni amani sana. Kwamba nasoma kwamba nini Mungu ameagiza, nini Mungu amesema, nini Mungu anataka. Nikitoka hapa nakwenda primary, nakwenda kujua kwamba nini Mungu anataka, kwa sababu hata elimu ya primary Mungu yupo. Maana kwenye international language you must to say God. God is God. God the only.
Na mzee Kimbwembwe amekuwa kama Kiingereza kinakutawala sana. Labda hapo hapo kwenye Kiingereza, yani kama una uwezo sana wa kuzungumza, uwezo ukazungumza maneno ya yani kwa muda wa dakika moja bila kuchanganya Kiingereza. Labda pengine ni ulisoma pia lugha hii au lugha hii uliipata wapi hasa?
Hii lugha ya Kiingereza nimeipata kwanza kutoka wakati nasoma primary school. Lakini baada ya hapo na kuanza maisha ya kutoka Kilwa kwenda sehemu nyingine, nilikwenda Dar es Salaam. Bahati nzuri nilipokwenda Dar es Salaam nimeshamaliza standard 7 kwenye miaka 1977. Sasa baada ya kufika kule Dar es Salaam, kwa bahati nzuri nikapata kazi yangu ya kwanza kuanza kibarua katika makampuni ya Kiingereza. Kwa mfano nilikuwa najenga, nilipata kibarua cha katika kampuni ya John Molem. Kampuni ya John Molem from British ilipewa tenda na serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kujenga barabara Port Access Road from Mwenge to Bandarini. Kwa hiyo mimi nilikuwa mfanyakazi wa kwenye kampuni hilo kwenye miaka hiyo, wakati I'm very young. Kwa nilikuwa na Waingereza wenyewe kutoka kwa mama. Kwa hiyo kila kitu pale maana yake language.
Anakuja Mswahili unakula naye Kiswahili, anakuja Matumbi unakuja naye Matumbi, akija Mnyakyusa kama wewe ugonile ndaga wafijo twanunu twambombo, akiondoka anakuja Mr. Reed Muingereza we. Kwamba nakuelekeza tu kwamba I want this, this, this and this please. Keep, take, go, come.
Na hapo ulipofika ulikuwa bado kabisa hujui kabisa Kiingereza au ulikuwa unajua kwa uchache?
Kutokea shule mimi nilikuwa mzuri. Kutoka shule nilikuwa mzuri. Kwa sababu kwanza nilikuwa makini sana kwenye elimu. Kitu ambacho kilinifanya nikose kupata elimu ule wakati kwa mazingira ya Kilwa yalivyo na miaka ile ilivyo, kwa sababu elimu hii ya sekondari na elimu kwa miaka hiyo ya 50, 50, 60, 70 ilikuwa wazazi hawakuitilia muhimu. Ilikuwa mzuri zaidi mtoto kishamaliza, kwanza usiende shule kwenyewe, kupelekwa kule shule mpaka mnakamatwa kwa viboko. Mimi baba yangu kwa sababu alikaa Dar es Salaam miaka ya zamani, akanishauri nenda shule. Umeelewa? Kwa hiyo shuleni mimi nilikuwa mzuri. Lakini walimu wenyewe pia walikuwa wazuri. Kwa mimi nilikuwa mzuri kwenye somo la hisabati, nilikuwa mzuri kwenye English, nilikuwa mzuri kwenye science na mambo mengine. Tena nilikuwa mwingi sana wa nidhamu. Mungu mimi alinipa, kuna kitu ambacho Mungu mwenyewe amenijalia. Yeye ndo anajua zaidi. Lakini kwanza shuleni mimi nilikuwa mzuri sana. Kilichonifanya nisiendelee na elimu mfumo tu wakati ule, kwamba bwana ukienda huko utakuwa hivi bwana, utakuwa hivi bwana, utakuwa hivi bwana, kwa hiyo baki hapa. Ngoja tukutafutie kijana tukupe uoe.
Okay, hapo labda pengine ulikuwa umeishia darasa la ngapi hadi wazazi wakasema baba usiendelee tukutafutie?
Darasa la 7.
Ulikuwa umeishia darasa la Okay, lakini ulikuwa na ndoto za kuendelea?
Nilikuwa nimeishia darasa 7. Nilikuwa na ndoto za kuendelea na baadaye niliendelea kiujanja ujanja. Kwa wakati ule kulikuwa na masomo yale ya posta na simu. Kule Dar es Salaam nilipofika nikakuta tuition za masomo mbalimbali, kwa sababu muono wa elimu mimi nilikuwa nauona, kwa sababu hata miaka hiyo ilikuwa natoka niko darasa la 3, natoka Kilwa na kwenda town, naangalia mazingira kule, nawaona watu, naona dunia, naona faida ya kisomo, naona majengo, majumba, magari, vijana na wazee. Kwa hiyo nikawa kidogo nina ndoto ndoto tofauti na mtu ambaye alizaliwa Mingumbi hapa hapa, kakaa miaka 25 hapa hapa, katoka kaenda Kivinje, karudi hapa. Mimi nilikuwa clever before. Mapema sana, kabla wakati hata umri wenyewe mkubwa sijakuwa, kwa sababu miaka hiyo niko darasa 3 na kwenda town. Kwa hiyo ikawa naona kule magazeti, Daily News, Sunday News, umenielewa bwana? Nawaona hao wazungu wenyewe wanatembea, naona watu wanaendesha mapikipiki. Unanielewa? Na mambo mengi. Kwa hiyo akawa ananipa. Alafu ile mchanganyiko wa watu pia nilijifunza kule.
Na pale umesema ulifanya kazi na wa British, ulikuwa ni baada ya kumaliza darasa la 7 au ulikuwa
Hiyo kazi nilipata baada ya kuwa nimemaliza darasa la 7 na mpango wa nyumbani kwamba nitafutiwe mke. Sijui umeelewa?
Nataka tupate sasa story hapo.
Sasa mimi nikaona kwamba nikawashauri kwamba hapana, mke kwa wakati huu bado.
Na ulikuwa na umri labda upi, labda umri gani?
Miaka kidogo kwenye miaka labda 17, 17, 16. Yaani sina hakika sana kwa sababu wakati wenyewe zamani, lakini kidogo hata ndevu kwa sababu sijaota, lakini kidogo sauti nikiongea najulikana huyu mwanamume na watoto wenzangu namna gani. Sasa wazee wakaona niozeshe. Sasa mimi nikamwambia hapana mzee, naomba niende kwanza Dar es Salaam, kwa sababu kule Dar es Salaam kulikuwa na ndugu zangu wengi. Mmoja alikuwa babangu mdogo anaitwa Sefu Isa Kimbwembwe, yeye alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam upande wa usalama. Kulikuwa na mwingine alikuwa Radio Tanzania Dar es Salaam, Omari Abdalla Kimbwembwe, alikuwa upande wa fundi mitambo pale Radio Tanzania Dar es Salaam, kaka yangu baba wa mama. Kulikuwa na sister wangu baba wa mama ambaye mume wake alikuwa anafanya kazi Urafiki. Kuna siku moja mlitwanga muziki ya Urafiki kule katika Mashujaa. Nilikuwa na ingawaje niliandika message kwamba natoa mchozi. Ule mchozi nilikuwa natoa kwa sababu nilikuwa namkumbuka shemeji yangu aliyemuoa dada yangu, ambaye nilipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza wakati wa mshamba ndo alininunulia laizoni, akanipiga na suruali ya mpira, akaninunulia shati la Bahama, huku nyuma kuna picha ya ndege, akaninunulia na saa. Ilikuwa inaitwa Motima hiyo kaka. Sasa ukipigwa mziki ule tu mimi nalia sana, namkumbuka my brother in law ambaye amesha dead.
Okay, na ulivyokuwa unakaa kwake ndo ulikuwa unaenda kusoma au kufanya kazi katika
Sasa nilipofika pale kwake katika kukaa sasa ndo inakuja hiyo kampuni. Kampuni ile ikafikia Mwenge.
Kwa hiyo katika matembezi matembezi nikakutana na vijana wenzangu kwamba tunakwenda kuomba kazi. Wakati huo kuna mfumo, mnakwenda kuomba leba, mnaenda leba kule mnaomba kazi. Kule mnatangaziwa, mnachaguliwa kwamba wewe na wewe utakwenda huku, wewe na wewe utakwenda huku. Mimi nikaondoka zangu Mwenge na hao marafiki zangu watatu. Tulipofika pale Mwenge, wale wazungu tukawakuta, na mfumo wakati ule kazi zilikuwa nyingi. Tulipofika pale, mimi kama kawaida language inapanda, wale wenzangu kidogo mdomo mzito kwenye language. Kwa hiyo mimi ndio nilianza kumsalimia Mr. Reed. Good morning sir.
Na alijisikiaje labda yeye baada ya kuona kijana tu?
Mister, where you come from mister, what your name? Kwa hiyo alikuwa akiniuliza nampa jibu, akajisikia raha sana. Ananambia njoo ingia ndani. Njoo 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 ofisi. Nakwenda ofisini. Ananitazama, ananiangalia tayari, ananifanyia test ya hesabu. Test ya kwangu ya kwanza kwa mwandiko. Nikaandika pale ta, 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 ta. Nikamaliza kama thanks hesabu, nikapewa hesabu pale, nikajumlisha haraka haraka tayari. Kwa hiyo mimi nikapelekwa kwenye section ya mafuta, kwenye mapampu ya mafuta yale. Kwa hiyo anakuja magari anapaki hapa kama hivi sheli, mimi nafungua pampu moja, magari ya maofisa wa kazini, yani magari ya kazi. Kwa hiyo kule kulikuwa na milele ndi Mercedes ile ikipigwa start hapa, ikipigwa resi na ngurukuru, unasikia kwamba kuna chuma kinakuja cha Kiingereza huko.
Sasa tunataka turudi sasa, ulizungumzia swala zima la huyu wazazi wakakwambia uoe. Ulikataa moja kwa moja au baadaye ulikuja kulifikiria ombi lao?
Mimi wao walivyonielekeza kwamba bwana inabidi tukuolee, mimi niliwaomba tu kwamba kwa umri nilionao na ndoto nilizonazo kwa sasa, mnaomba wazee mnipe muda kidogo, angalau miaka hii miwili. Kuna mambo ambayo bado yapo kwenye kichwa changu, kwa sababu namshukuru Mungu, wakati namaliza hiyo elimu ya msingi miaka ile ya zamani darasa la saba, manake umeshakuwa mtu unaelewa, kwa sababu education inakupa muono wa mbali hata kama ni mdogo. Na ndio maana engineer anaweza kuwa engineer na miaka 35, lakini mimi na miaka 67 sio engineer. Kwa hiyo uono wa engineer na mimi utafanana.
Tofautiana.
Kwa hiyo nilipofika darasa la saba nikaona kwamba neno la kuoa si kitu cha kwanza kuanza katika maisha. Kitu cha kwanza kuanza katika maisha, mipango ya kuoa kwenyewe, tena ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikawashauri, wakakubali kwa tutakupa miaka miwili ili ukajifunze. Mimi ndo nikaondoka Dar. Nilipofika Dar es Salaam kweli yale mambo ambayo niliyaota, nilipofika kweli nikapata kibarua. Nilipopata kibarua nikaanza kazi, nikatuma barua nyumbani kwamba baba na mama, nawashukuru sana wazazi, mimi niko Dar es Salaam. Na kwa sasa mpango ule wa kurudi Naipuli kwa ndoa tusimamishe kwanza. Sasa hivi mimi nafanya kazi katika kampuni ya ujenzi wa barabara ya John Molem, Port Access Road. Lakini Mwenyezi Mungu akipenda, mshahara wangu wa kwanza, mshahara wangu wa kwanza nikishapata tu wazazi, nitatuma huko nyumbani ili mfanye tambiko na kunikunjulia nafsi. Pengine katika kutoka kwangu kuja kwangu kwa huku hamkulizika sana wazazi, lakini bado tuko pamoja na nitaoa. Tena majukumu ya kuoa nitakupeni nyinyi wazazi, mnitafutie mchumba mtakayempenda kwa wakati huo. Mimi siwezi kutafuta mwanamke huko.
Na hayo uliandika kwa barua au ilikuwa vipi?
Ne, barua. Wakati huo barua tu kaka. Barua tu, tena barua yake ndefu, kwa sababu barua unapotaka kumwandikia mtu aliyekuzaa ni lazima utungamane kwenye kuiandika, kwa sababu unaweza ukaandika maneno mengine ambayo yeye akamchukiza. Wewe kwa ujinga wako ukaona amempendeza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nitungamana kwamba wazazi, kwanza samahani kwa kuwa mbali na nyinyi, poleni sana kwa kuwa mbali na nyinyi. Niliko huku mimi niko Dar es Salaam, lakini niko amani na salama, na Mungu amejalia nimepata kibarua ambacho napata riziki kwa upendo mkubwa sana wa nafsi yangu na thamani ya wazazi wangu kwenu. Kile nitakachokipata cha kwanza basi nitakituma huko kwenu kwangu. Kama vile mtoto, ukizaa mtoto wa kwanza unatakiwa baba ndo atoe jina. Umezaa mtoto, baba yako ndo atoe jina kwamba huyu mtoto wako wewe, mjukuu wangu, jina lake hili. Sio unalopoka lopoka wetu, hapana.
Okay, na sasa hapo hapo labda pengine kwenye kiwanda hicho cha huyo British ulifanya kazi kwa muda gani, na tunataka tufahamu tu hapo.
Kwa bahati nzuri, ndugu mtangazaji, naweza kumshukuru sana Mungu. Nilikuwa na bahati ya kazi. Nilifanya kazi pale, baada ya muda ule mkataba wa ujenzi wa barabara ya kutoka Mwenge kwenda bandarini ukaisha. Kwa hiyo John Molem ikakabidhi kwa serikali.
Wakati barabara ile inakabidhiwa na serikali, kukawa na kampuni nyingine imekuja inayotaka kujenga barabara kutoka Morogoro kuenda Dodoma. Ile barabara mimi nimefanya kazi kwa mkono wangu huu.
Barabara ya kutoka
Morogoro kwenda Dodoma. Barabara ambayo miaka hii juzi juzi nilipata faraja sana, mheshimiwa ndugu mtangazaji, baada ya kusikia serikali ya Brazil imefuta mkopo wa deni la barabara ile, baada ya kuona juhudi na utendaji wa kazi na usimamizi wa rasilimali za Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo Brazil ilifuta. Kumbe ile kampuni barabara ile ilikuwa inadaiwa. Kampuni ile kaka, mimi nimefanya kazi. Sasa nilivyotoka baada ya barabara ile kuisha, sisi wakati huo tena vijana tunaangalia imekuja kampuni wapi, sehemu kadhaa, wana mradi gani, mradi kadhaa, tunakwenda. Bahati nzuri nilipewa certificate ya utendaji wangu wa kazi pale na mzungu akatia sahihi yake na muhuri pale chwa. Nilivyokwenda ofisini kwao Mabibo External Service hapa, mtambo wa Kiingereza huu hapa nyuma ndio ilikuwa ofisi ya kampuni ya Esiza. Hiyo kampuni ilikuwa inaitwa Esiza ya wa Brazil.
Na ilikuwa ni miaka gani labda?
I think kwenye 82 83 I think. Nimesahau kidogo zamani, lakini kama si 82 83 au 81, miaka 80 80 niko pale. Maana wakati huo waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Moringe Sokoine na ndo alipata accident ya gari akitoka Dodoma bungeni kuja Dar es Salaam. Kampuni ile mimi nimepiga kazi pale. Nilipopeleka certificate zangu pale, tulikuwa watu wengi pale nje pale, maana wenyewe wanajenga uzio hivi. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaitwa pale, anahojiwa, anasema. Mimi nilivyoitwa nikatoa certificate. Nikampa yule mzungu Brazili, lakini ndo wazungu. Akaisoma ile akacheka sana, afu akatikisa akanipongeza sana. Tukaanza kuhojiana, lakini bahati mbaya wa Brazili wanatumia sana lugha ya Kireno. Mnaelewa si? Na mimi kaka natafuna Kireno kama vile natoka Rio de Janeiro, makao makuu ya mji wa Brazil. Kwa mfano bondia, botade, stabon. Mnaelewa? Yani mimi niko vizuri kwa kweli. Nakula Kibrazili, yani Kireno kama vile natoka Rio de Janeiro, makao makuu ya mji wa Brazil.
Hadi leo hii au
Sasa ndo nakwambia hivyo. Bondia, botade, stabon, signor. Yani signor ndo bwana mkubwa. Kwa sababu pale mimi nilikuwa na Wareno pale. Tena katika watu waliofanya kazi kwenye kampuni za mabarabara miaka hiyo. Haya ninayoyazungumza kwenye kichwa chao wakisikia watathibitisha, kwa sababu project manager wa mradi ule alikuwa anaitwa Ricardo. Mbrazili huyo kaka mkali kama unavyomwona Magufuli huyo. Yaani hataki utani utani wa kizembe zembe huyo. Hana mambo, yani yuko serious afu kanyoka. Yeye ndo alikuwa project manager. Hataki nale nale ze kona kona kuzunguka zunguka. Ukileta uzembe na kutimua kibarua hapo hapo. Alipata accident, alimgonga mtoto mmoja sehemu moja kati ya Magubike au Magole au Dumila. Alikuwa na gari aina Chevrolet. Anatoka Dodoma, bahati mbaya akamgonga mtoto, pendo chanzo cha kuondoka. Kulikuwa na transport manager anaitwa Jose Babu. Transport manager Jose Babu. Na pale mimi ndo nilipojifunza kuendesha gari. Kwenye kampuni hiyo ya Brazil ndo nilipojifunza kuendesha gari aina ya Volkswagen Passat from Brasilia, na kukawa na Mercedes Benz. Kuna Benz hizi, Mercedes Benz ni kampuni ya Kijerumani inayotengeneza mabenzi yenyewe, lakini Brazil nao wamepata license ya kutengeneza. Kwa hiyo kulikuwa na Mercedes Benz pale kuanzia 1513, 911, 20, 20, 24, kuna 1924 mikubwa mikubwa ile misamituela pale. Kukawa na mzungu mmoja purchasing manager alikuwa anaitwa Mr. Banford, Richard Banford, huyo Mwingereza huyo. Kukawa na Mr. Plinho. Unanielewa sio? Nilikuwa nao pale. Kwa hiyo nikawa napiga kazi pale. Hapo sasa kwenye kampuni hiyo ya pili sasa ndio ilonifanya nielewe mji wa Dar es Salaam. Mitaa ya Independence Avenue, Bititi Road, Motel Egypt, Skyway, Bushi Tweka Hoteli, Pan Beach na mambo mengine mengine, kwa sababu akatoka kidogo nimeshakuwa mwenyeji, ule ushamba ushamba wa Kilwa ushanitoka wa kutoka Kilwa kwenda Dar. Kama waziri wa ujenzi hakuwa Jackson Makweta, alikuwa Basili Mramba. Kipindi hiyo Dar es Salaam mpya mbichi, na ndo ikawa napata chembe chembe za siasa siasa wakati huo. Shuleni pia nilikuwa nasoma siasa, lakini nikiwa Dar es Salaam mpaka kwenye mambo ya siasa siasa nimefundisha Dar es Salaam, kwa sababu siasa wakati huo ilikuwa inapendeza.
Ilikuwa hakuna vijembe vya ajabu ajabu vile, maamuzi yakitolewa natolewa, ushirikiano unapatikana, respect ilikuwa ipo. Waziri ukiongea naye huwezi kumjibu lugha ya kiovyo ovyo. Ukienda mle bungeni ukiingia linaleta heshima wakati mzee yuko hapa. Wazee wengi sana nafahamu wa bunge. Walokaa pale kwenye kiti cha spika wa bunge wengi, na nimejifunza mambo mengi. Mimi nimejifunza mambo kupitia Julius Kambarage Nyerere mwenyewe wakati anaongea hotuba zake. Sijui umeelewa? Nimejifunza mambo kupitia Mheshimiwa Sokoine wakati anaongea hotuba zake na uongozi wake, nimeyaona hayo mambo. Dr. Mwinyi nimeyaona hayo mambo. Sijui umeelewa? Kwamba Mwalimu Nyerere kuna methali moja alikuwa anasema kwamba watu wa pwani ni mamwinyi sana. Mamwinyi mamwinyi sana. Lakini tafadhalini sana, umwinyi na njaa hauji. Tujitume sana sana kwenye kulima. Tujitume sana kwenye kazi. Akaja akafanya ambush moja pale Dar es Salaam, ilikuwa saa 2 watu wanacheza bao mpaka 6 usiku. Akasema hawa watu ambao wanacheza bao kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku, kazi wanafanya saa ngapi? Akaunda kamati ya kukamatwa watu watakaokutwa wanacheza bao na kulewa pombe asubuhi, wapelekwe vijijini. Ndio chanzo cha maendeleo ya Geza Ulole, Kibugumo na Mwanamilato. Yaani yeye mchezo kwenye kazi alikuwa hataki. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mchezo kwenye kazi alikuwa hapendi. Lakini mwalimu alikuwa na tabia moja ya kutokuwa na umimi, ubinafsi. Kitu hiko ndicho ambacho Tanzania sasa tunapata matunda yake. Kwa sababu yeye alikuwa president wa Tanzania. Alikuwa na nafasi, Mkulia angekuwa katibu mkuu wa chama. Mkuli nani, Mzanaki yule kabila yake Mzanaki, Mwalimu Nyerere. Mzanaki angekuwa katibu wa chama. Mzanaki huyo huyo angekuwa waziri mkuu. Mzanaki huyo huyo manake angekuwa mkuu wa mkoa. Mzanaki huyo huyo manake gavana wa benki. Mzanaki huyo huyo manake nafasi zote zingekwenda kwa Wazanaki. Lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati yeye rais kawa Mzee Kawawa waziri mkuu, akaja Moringe Sokoine waziri mkuu. Angalia. Si umeelewa? Lakini alikuwa na uwezo wa kuzikumbatia mali, kwa sababu wakati ule wa Tanzania alikuwa si wajanja. Hakuna mtu unaweza kumhoji rais kioroborobo tu. Lakini migodi yote ya dhahabu aliiacha, alimasi aliziacha, akajenga urafiki na nchi zilizoendelea kuijenga Tanzania bila yeye kuwa na kamishna kubwa. Urafiki Textile imejengwa na wa China kwa faida ya Tanzania. Viwanda bora, TTC, Matuchita, sijui makampuni yote, viwanja vyote vya ndege hivyo, mbuga zote za watalii aliziandaa kwa ajili ya Watanzania. Walikuja wazungu wa kampuni ya Joseph kugundua mafuta miaka hiyo ya 80, mafuta yaligunduliwa Tanzania. Lakini Mwalimu alikataa kufanya mkataba wa wale kuchimba mafuta kwa sababu alisema ni Watanzania wangu hawajawa na elimu ya kutambua mafuta, yaacheni mafuta. Yaacheni mafuta. Akachukua vijana akapeleka Ulaya. Vijana wakasoma, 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 wakaelewa, wakarudi Tanzania. Kwa sasa tuna TPDC. TPDC ni kampuni Tanzania and Petrol Development Corporation. Ilianzishwa na Dr. Nyerere. Akaiandaa, akawasomesha vijana wakasoma. Sasa ndo tunatumia matunda. Gesi hizo hapo. Mtwara kuna gesi, Songosongo kuna gesi, Somanga kuna gesi, Kinyerezi kuna gesi, wapi kuna gesi. Kama Mwalimu angekuwa na ubinafsi ule umimi kwamba mimi sana binadamu sana kuliko wenzangu wote, maana yake mikataba yote angekuwa ameshawapa Marekani, Waingereza, wa China, sisi tungekuwa watumwa tu. Sasa nilijifunza hayo mambo ya umoja na upendo na mshikamano baada ya kusikiliza hotuba zao kwa dhati, tena zingine za kuona live hivi. Mwalimu Nyerere anakwenda Kibaha na mimi nakwenda Kibaha. Mwalimu Nyerere anakwenda Somanga, anakwenda Somanga. Alisimama Tingi pale, Tingi pale kwenye jengo la shule Tingi. Nyerere, watu wote walikuwa wana akili miaka 70 watakuwa kawaulize kutoka hapa. Alisimama Tingi pale, oh, tano yajenga nchi, tano, tano yajenga nchi, vizee mpaka vijana.
Kwa nataka kusema kupitia yale ambayo ulikuwa unayaona ndio akakufanya pia uwe katika mambo ya siasa.
Mambo niliyoyaona katika viongozi hao yalinilazimisha mimi kuwa kwenye siasa, yaliniingiza mimi kwenye siasa kwa sababu ilikuwa ni kama darasa kwa mtu mwenye akili timamu kwa wakati ule. Kwa sababu maendeleo yoyote yanatokana na uongozi bora. Uongozi bora.
Mafanikio mengi yanatokana na ushirikiano. Waingereza na ile good combination ile inatabibisha chuki chuki na fitna fitna na majungu majungu na hiana hiana na umimi haujengi hata siku moja, kwa sababu imekuwa Tanzania huru kuanzia hiyo kwamba alifanya kitu kimoja. Baada ya kuwa kiongozi akaona kwamba nikiacha nafasi ya ubinafsi na umimi utaleta tabu. Kwa hiyo akachanganya Mnyakyusa, Matumbi, Makonde, Muhaya, Mchaga kwa kitu hiki kimoja. Ule ulikuwa mpango maalum kwamba sihitaji ubinafsi wa mtu, kwamba labda taifa hili liwe la familia fulani, ukoo fulani. Sasa ile hali sisi ndio inatupa mafanikio sasa, kwamba mimi nimetoka hapa nimeenda Arusha, nimekaa Arusha, nimeoa Arusha, nimerudi hapa. Watu wa Arusha wametoka Arusha wamekuja Kilwa. Kuna Makonde kule akina Solo wale. Wale akina Solo ni Wachaga asili yao Moshi. Lakini sasa Mchaga anaongea Kimakonde. Utongodachi wako mumie kwali wako na nkwida.
Okay, sasa baada ya kufanya kile kiwanda ndo ulirudi nyumbani au uliondoka Dar es Salaam, yani ulivyofanya kwa muda ambao ulifanya kwenye kampuni hizo ambazo umezitaja, baada ya kumaliza pale ulirudi Somanga sasa kwa wazazi au uliendelea kutafuta kuzunguka katika mikoa mingine?
Baada ya kufanya kazi kwenye kampuni ya pili na kumaliza mkataba, umenielewa sijui? Baada ya kufanya kwenye kampuni ya pili hii nyingine ya Morogoro Road ya Brazil, bahati nzuri alazaji muda ukawa umepita. Baada ya kuwa umepata muda tatu, unanielewa si? Wakati huo tulikuwa na mawasiliano. Wakati huo tulikuwa na mawasiliano. Pamoja na kwamba nilikuwa da, lakini mawasiliano ya barua ilikuwa nayo, salamu ilikuwa tunatumiana, tunatembeleana, kwa sababu nenda kama elekeza taribu taribu, kwa sababu
Haya, hapo sasa tunataka tuelezee baada ya kufanya zile kazi, pengine ulirudi huku nyumbani au ilikuwaje?
Wakati huo nikiwa kule kukawa na mfumo mmoja kwamba watu wanatoka Kilwa na kuja Dar es Salaam kuleta nazi, kuleta machungwa, nyakati za machungwa zile, na biashara zingine kuleta mbao. Kwa hiyo kulikuwa na urahisi wa mimi kupanda gari kule kuja nyumbani kuwasalimia wazazi. Kwa hiyo nikawa naenda na mfumo huo. Baadaye sasa marehemu baba yangu alikuja Dar es Salaam. Kipindi hiyo nakaa Ubungo Kisiwani, barabara ya maziwa. Na pale niko katika michungo yangu, niko ofisi ya CCM tawi la Ubungo Kisiwani kama katibu wa idara ya utamaduni na michezo kipindi hiyo. Bahati mbaya sasa ndani ya mle nyumba kulikuwa na mambo kidogo ya ajabu ajabu kipindi hiyo. Mzee alipokuja akapata ile picha. Amelala asubuhi akanambia, Shaweji, mimi nimekufuata na nataka nirudi nyumbani, nimekuja kukuona, kwa kweli nimefurahi sana, lakini turudi wote nyumbani tukatekeleze ahadi. Ipi baba? Ya binti yule nimeshakutafutia binti wa kuoa wewe, kibarua sasa unacho, kazi umepata, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo twende tukatekeleze ahadi ile. Lakini akanitania kidogo, babangu mimi alikuwa anapenda sana mzaa mzaa. Nimekutafutia mtoto mzuri kabisa, mweupe safi kabisa. Nikamwambia asante sana. Basi tukatoka Dar es Salaam mpaka Mingumbi. Tulipofika Mingumbi nikapewa mke. Nikaozeshwa mke. Kila kitu.
Na huyo mwanamke ulivyofika ukamkubali tu au ukakubali kwa sababu ya mzazi?
Kwa wastani mtangazaji, nataka nikupe neno moja kubwa sana. Hawa wazazi wana majukumu makubwa waliopewa na Mungu. Yule mke mimi nilimkubali. Yule mke nilimpenda. Yule mke alikuwa mzuri. Kwanza alikuwa mzuri kwa sura yake. Ni beautiful she's. Baba yangu alinitafutia beautiful she's, binti mzuri, mrembo. Muulize mtu wote wa Mingumbi atakupa habari hiyo, Akilwa mpaka Dar es Salaam. Na wazazi kwa kawaida wakikipointi kitu wanakipointi kwa sababu kuu hizi mbili, wazee wa zamani. Licha ya uzuri wa sura ambayo wewe utaona, wao wanakagua tabia ya mwanamke. Lakini tabia yule mwanamke inakuwa haina maana kubwa, wanaangalia tabia ya familia aliyotokana na yule mwanamke. Wakipata mada hizo mbili, hayo mambo ya uzuri, Mnene, mweupe, macho laini, wao hawana sababu, wanacheki mfumo wa familia gani sisi tukaolee. Na familia hiyo inakaguliwa kufuatana na mazingira ya baba mzazi na mama mzazi wanayetaka kuolewa, wanaishije. Sijui umeelewa? Na hata wewe bwana nakupa usia hivi, ukitaka kuoa mwanao, ukitaka kumolewa, you must to do investigation before. Kwanza ucheki, upeleleze kwa undani. Kwa sababu kama baba anatoa maagizo bwana kifanyike hivi hivi na hivi na hivi na hivi, mama asema fanya mwenyewe bwana.
Okay, sasa ikawaje sasa ulivyomkuta ni kwamba uliondoka naye?
Baada ya kufika mimi nikapiga ndoa, nilipopiga ndoa tayari nikaondoka naye. Nimekaa naye kwenye gari. Nimeondoka naye, natoka naye Mingumbi baada ya kuoa, nikamwambia mimi nimekuja tu hapa mara moja, kwa hiyo tufanye sherehe za ndoa, tukafanya sherehe za ndoa, nikakabidhiwa binti. Lakini kuna kitu kimoja kilitokea ambacho nacheka sana hata mwenyewe nikikumbuka. Binti yule baada ya kumuoa tukalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ikapita 7. Maana sheria mpaka ipite siku 7. Tukasafirishwa sasa na wazazi tuende. Tukasimamisha gari lori la kupakia nazi Isuzu. Juu kuna nazi kibao. Sisi ndo tumekaa juu, ndo gari zetu wakati huo na mke wangu. Tumekwenda mpaka njia nne. Kufika njia nne ile gari imenasa. Tumeshuka pale. Tumelala siku ya kwanza. Tumelala siku ya pili hatujatoka. Mke wangu yule ikabidi akae na wanawake wenzie. Mimi sasa nikae na wanaume wenzangu. Alafu niko na mdogo wangu baba mmoja anaitwa Kubakia Mohamed Kimbwembwe. Umenielewa ji? Tumekaa pale siku ya pili ile kufika saa 7 inatoka gari na Ngurukuru inakwenda Dar es Salaam tipa. Anaendesha dereva mmoja hivi ameshafariki. Imesimama. Ilivyosimama Kubakia ananiambia kaka gari. Mimi namwambia panda, yule kapanda. Mimi sasa nakimbia. Chwa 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 mpaka kwenye gari, nikakamata bodi, nikapanda gari, ngoma ikapigwa na Tanboy yule. Zamani mtindo ukipiga gari ndo gari inaondoka. Tumetoka njia nne, mke wangu mimi nimemsahau. Kwa sababu sijawa na uzoefu wa kuwa na mwanamke. Tumekuja mpaka kabla ya kufika hapa Somanga Mbuyuni pale. Pale Mbuyuni kulikuwa na mfereji mkubwa, magari yamenasa. Kubakia yule mdogo wangu ndo anambia, kaka, mbona shemeji humu hayupo? Mimi na Mungu wangu we, nimemsahau njia nne mke wangu mtume we. Unanielewa hivi? Tunamuita dereva, naambia bwana dereva tafadhali. Sasa kwa sababu nilikuwa nimevaa kibosibosi kidogo, swali mzuri, shati mzuri, afu nilikuwa niko kwenye good personality. Ikabidi nimuelekeze dereva kwamba dereva, samahani, subiri, kuna briefcase nimeisahau njia nne pale. Maana ningeambia nimemsahau mke wangu angenicheka watu. Kwa hiyo nisubiri. Ikakodiwa baskeli pale na kijana mmoja anaitwa Abdullahi. Akakimbia mpaka njia nne kwa mzee Saidi Alufani. Kulikuwa na hoteli afu kulikuwa na mwembe mkubwa. Ndo barazani tulikuwa wanaume wani wanawake. Nikamwambia bwana nenda kamuite mwanamke mmoja anaitwa Rehema Shabani, mke wa mzee wa Mr. Kimbwembwe aje. Yule bwana na baskeli anaruka kule, sisi tunachimba tope hapa. Akaenda yule bwana na ananiambia alipofika akamkuta mwanamke analia. Mumewe amuone. Basi yule bwana akamchukua akamleta mpaka pale tayari, nikampokea pale, nikamwambia sasa mke wangu, kufuatana hali ilivyo mimi kidogo uzoefu ule kwamba nimetoka kuoa sina. Kwa hiyo utulie humu kwenye gari tusishuke shuka. Tukainuka zetu pale mpaka Ikwilili. Feri pale tukalala. Asubuhi tukavuka na pantone da. Tukafika Dar es Salaam, maisha yakawa yanaendelea. Na kwa bahati nzuri nilipata naye watoto watatu. Lakini kwenye miaka 90 akawa amefariki.
Yule mwana.
Yule mke wangu miaka 90 akawa amefariki.
Lakini hao watoto labda wako wapi labda?
Hao watoto wengine wako hapa, wengine wako Dar es Salaam. Mmoja ndio huyo ambaye alikuwa ananipigia simu sasa, nikawa naambia samahani kidogo naongea na mwandishi wa habari. Alishakuaga mpaka kule Kivinje kule, ni dereva. Yeye ni dereva, yeye amependelea sana kazi ya dereva.
Okay, sasa baada ya kufika sasa Dar es Salaam, labda pengine tunataka tufahamu kabla ya mama yetu kufariki, labda maisha yalivyokuwa, yani ilikuweje? Tunataka tufahamu tu kwa
Baada ya kufika zangu Dar es Salaam ni kwa hiyo yakaanza maisha mengine pale. Nikaishi kwa wakati mrefu nikiwa nimeshapewa uhuru na wazazi kwamba popote pale naweza kuishi kwenye kutafuta maisha. Na wazazi walibaki Mingumbi kama vile watu wengine ambao wana wazazi wao, lakini mzazi uko Mbeya, wewe uko Kilwa unafanya kazi. Kwa hiyo mimi nikaendelea na majukumu yangu mengine ya ujenzi wa taifa.
Na mihangaiko ya kutafuta riziki.
Na ulikuwa kazi yako ilikuwa ni katika hicho Chama cha Mapinduzi kama ulivyotuambia, au uliendelea na kazi zingine?
Baada hapo nikaendelea na mambo mengine tena, nikaendelea kwa sababu wakati huo nishakuwa mkubwa, nishakuwa na busara, nishakuwa na mambo mengi, kwa hiyo nikawa naendelea na kazi. Baadaye nikawa mfanya business. Niliungana na watu wenye mahela, kwa hiyo nikawa businessman.
Sasa hapa tunataka tufahamu kwenye businessman, kazi zako zilikuwa wapi na wapi labda?
Kazi zangu mimi nilikuwa nachukua magari Dar es Salaam, na kodi magari. Kipindi cha msimu nakuja kununua mazao, nakuja kununua mbao, nakuja kuchukua nazi huku, nakuja kuchukua machungwa huku napeleka sili. Baadaye nilikwenda nikapenda shughuli zile za magari magari. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye namiliki magari magari. Na mpaka kwenye miaka hii ya 90 ndio nikawa nafanya sana shughuli hizo huku kusini. Baadaye kuna tatizo moja lilinitokea. Mimi nilipewa gari na rafiki yangu kwa mkataba wa kumlipa polepole. Bahati nzuri nikafikisha kijijini kwangu. Kijijini kwangu hapa nilipozaliwa. Tendo la kufikisha ile gari kijijini kwangu kwa nyakati hizo ikaonekana kama kitu kimoja cha ajabu ajabu kidogo, ambacho katika mila zetu sisi hatupendi pendi sana mmoja kuwa na hali nzuri. Ile gari ikatengenezewa mazingira fulani. Siku moja asubuhi nimetoka na driver wangu tunakwenda na Mayuni kuivuta gari ya huyo Hemedi Barakati mwenye sheli. Alikuwa na benji pale 1924 ilikufa mashine. Tukaenda tukaifunga ile gari ikaanguka. Ilivyoanguka sasa ile gari, umenielewa sio? Mimi mawazo yangu aliniuma sana, kwa sababu ile gari ilikuwa nakaa nayo nyumbani kwangu, kile ninachopata nakula na wazee wangu, babangu, mama yangu na watoto wangu na jamii zangu na majirani zangu. Ikitokea shughuli labda za kwenda kwenye maulidi kama Kivinje wapi, tunapanda kwenye ile gari tunakwenda. Si umeelewa? Ikitokea tatizo la kifamilia kidogo nalitatua kwa kiwango changu. Mimi nina sifa sana ya wema. Kwa tabia sisi Waswahili kujisifia mwenyewe ngumu sana, lakini Mungu atakuwa shahidi yangu kwa haya ninayoyatamka hapa na kwa matendo ambayo nimefanya. Japokuwa ubaya pia nao, udhaifu nao, kwa sababu ujana ni safari ndefu, kwa sababu kuna wakati fulani kwa sababu za kidogo, sababu tunaona nimejajaa hivi kidogo na nini. Kwa hiyo nilikuwa hapo mteme mteme, mambo ya kawaida ya kibinadamu. Maana mtu hawezi kuwa laini sana kama biskuti. Baada ya kuharibika ile gari na kuanguka pale katika mazingira ambayo sikuyapenda, ndio chanzo sasa mimi cha kutoka Kilwa kuenda nje, na nikaamua kufikia mji wa Arusha. Niliamua kufika mji wa Arusha kwa sababu kule wakati niko Dar es Salaam nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa nafanya biashara wenzangu, kwa sababu kuna wakati kidogo nilikuwa niko vizuri, ile usimu wangu baadaye ukaporomoka. Kama unavyojua sisi Waswahili, unaweza kuwa tajiri na magari matatu, manne, matano, baadaye ukawa loto, una kitu. Na ndio hali ambayo kwa wakati huo ilinikuta. Tofauti na sasa. Sasa kidogo niko fresh.
Sasa tunafahamu maisha ya Arusha yalikuwa vipi? Ulikuwa
Mwenyezi Mungu kwanza kaka mwema. Mwenyezi Mungu dawa. Mwenyezi Mungu tiba, na ndo jibu la kila tatizo la binadamu kwenye dunia. Safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kufika Arusha ilinipa mambo makubwa ya kufunguka sana kimaisha. Kwa sababu jiji la Arusha ni jiji la fedha, jiji la watu wanaohangaika, jiji la watu wenye upendo. Ukiwa na tatizo unakwenda kwa mtu milioni 5, 6, 7, 8 anakuazima ukamnyoshee mambo yako. Kwa mimi kule nikawa nafanya biashara.
Na kwa haraka haraka bali kwa kama miaka gani? Ilikuwa 90 au?
Ilikuwa kipindi kile kama sikosei ilikuwa 99. 99. 99 nakumbuka. Wakati unakuja pale nani kwenye kampuni ya kutengeneza mashuka ile. Kampuni gani? Sunflag. Natoka na Scania Dar es Salaam na kwenda Sunflag. Natoka na Scania Dar es Salaam tunapakia madudu ya kutengeneza mashuka mashuka. Tunakwenda Sunflag kwenye miaka 90.
Naona mama hapa amesaidia kukukumbusha zaidi ya miaka 90. Sasa tunataka tufahamu pengine mama hapa ambao uko naye sasa hivi ndio ulikutana naye huko.
Baada ya kufika kwenye jiji la Arusha ndo nakutana naye huyo mama. Huyo mama ndio chanzo cha mimi kupata mavumba.
Sasa hapo ndo tunataka tufahamu sasa.
Ilivyofika mwaka nikiwa Arusha, ilivyofika 2007, baba yangu mzazi, wakati mimi niko Dar es Salaam na sehemu zingine, baba si yuko huku Kilwa na bado anajimudu, kwa hiyo sio mzee hivyo. Lakini ilipofika 2007 baba akawa amezeeka sana.
Bahati
Hujatusimulia 1999 hapo ulivyoingia jijini Arusha.
Jijini Arusha mimi nikamfanya biashara, natoka
Tunataka tufahamu zile biashara zako, lakini ulivyokutana na mama ambaye hadi leo hii tunakuona uko naye ilikuwa vipi?
Baada ya kufika Arusha na kuwa mfanya biashara, huyu mama nyumbani kwao kama hapa hapa kuna msikiti. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kuswali pale. Hapa kuna garage. Mimi nikawa nafanya kazi garage. Kwa hiyo wakati niko pale garage kuna vijana ambao walihitaji vitu spare Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikawachukua wale vijana wa pale wenye uwezo mkubwa tukaja nao Dar es Salaam tukafanya biashara. Kwa hiyo kati ya kwenye biashara hapa Amani Garage na msikitini ndipo nilipokutana naye mama. Kwa sababu kipindi niko huko na msimamo mzuri kwenye dini ya Kiislamu. Na msimamo mzuri kweli kweli kuhusu mambo ya dini. Nilimkamatia Mungu kwa kichwa na miguu na mikono na kila kitu nilimwachia yeye. Kwa sababu nilikuwa na maumivu ya kwenye nafsi yangu kuona gari yangu ile imeanguka na deni ya milioni 7 nimlipe mwenye gari, uwezo wa kumlipa sina, wazee wangu wanataka msaada, msaada wa kuwasaidia sasa sina kwa sababu chanzo changu kile kishakufa. Kwa hiyo mimi nikawa nalia na Mungu tu. Mungu akanionyesha huyu binti, nikamkutana naye, tukakubaliana, tukazungumza, tukakubaliana. Mwenzangu alifiwa na mumewe, mimi nilifiwa na mke wangu, tukafunga ndoa ndani ya msikiti wa JR Arusha. Namaliza ndoa, namaliza hilo tayari. Bahati mbaya 2008 baba yangu ananipigia simu kwamba Kimbwembwe njoo, kuna tatizo kidogo limetokea, lakini kama wiki 3-4 tulikuwa tuna mawasiliano. Akanipa taarifa za mambo fulani fulani na changamoto fulani fulani ambazo nilishatatua. Nafika pale baba ananiambia, bwana, moyo wangu mimi umejaa maji. Mama yako juzi ameanguka mguu na mkono umeparalyze. Kwa hiyo baba, nimekuita juu ya tatizo hili lililokuwa hapa kuhusu mimi. Wakati nimepata hiyo message nikamwambia mke wangu, bwana, nimepata simu kutoka kwa mzee, so now I'm going. Wewe baki hapa. Ninakwenda kuangalia mama. Nikaja zangu mpaka huko. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Tunauguzana kimila na desturi, tunachukua mikunde kunde, miliawali, mzafarani na nini, panado, lakini haikufua dafu. Mwezi wa tatu ulivyofika ikabidi nimpe taarifa kwamba mke wangu, kufuatana na hali ya baba ilivyo, kufuatana na hali ya mama yangu mzazi mimi ilivyo, sitorudi Arusha tena, ila nakuomba wewe uje Kilwa, uje Dar es Salaam. Toka nitakutumia nauli, nitakupa namba ya simu toka Dar es Salaam mpaka Ubungo. Ukishafika Ubungo utakutana na vijana wako watakupokea. Wakishakupokea watakufikisha mpaka kijijini. Mimi sasa niko kijijini, nikatuma nauli, mke wangu akafika Dar es Salaam, akapanda basi mpaka nani Ubungo, akashuka Ubungo, akapokelewa na watoto wangu. Wakala, wakalala nyumbani, wakamaliza mambo yao yote, wakatumbukia kwenye gari, wakaja naye pale Naipuli pale. 2007 hiyo. Ile shida ikaendelea, tukaenda Kivinje hospitali kumtibu 2007. Shida ile haikupona. Kwa hiyo nilitembea kwenye mahospitali Mwaipopo mpaka Mungu anajua. 2007, 2008 mpaka na 9 mpaka na 10. Tulikaa kikao cha familia pale nyumbani, mimi na ndugu zangu wote waliokuwa pale. Alikuja mjomba wangu kutoka Kibaha kwamba bwana, kufuatana na hali ya shemeji yangu huyu baba yako wewe Shaweji na dada mama yako wewe Shaweji, tukawaangalie kule kwa sababu kule mjini. Kwa hiyo tuende. Tukaenda Kibaha, tukahangaika sana na familia yangu na ndugu zangu wengine na jamaa, tukarudi tukaenda, yani nimehangaika sana kuhusu mzee mpaka 2008 na 9 na 10 na 11 na 12 tukarudi tena Kivinje. Tukakaa pale Odini Kivinje miezi mitatu ndani ya odi, kwa sababu mzee alikuwa moyo wake ukijaa maji, kwa hiyo pumzi zinakuwa inatoka kwa shida sana. Sasa bahati mbaya Mwaipopo kilichotokea, bi mkubwa naye ndo hajiwezi. Kwa hiyo mama akawa mgonjwa, baba yangu akawa mgonjwa. Wakati niko Mingumbi sasa sikuwa na mpango wowote, kwa sababu kipindi hicho nilichokuja cha miezi mitatu nilikuwa na makwarukwaru kidogo. Lakini 2007 na 8 mpaka na 9 mpaka na 10 makwarukwaru yale yakawa yamekwisha. Kwa hiyo mimi nikabaki mtu wa mkulima wa ajabu, na suruali na shati tu, viatu sina. Biashara yangu nikaibuni, nikaenda kwa baba yangu mdogo mmoja alikuwa na baskeli.
Nikamwambia baba mdogo, naomba unisaidie baskeli ili niwe na weka mnazi au miogo na kupita kutembeza kama njia nne, nauza alafu narudi, nachukua baskeli na kwenda Somanga, nachukua samaki kule. Nikifika huku napita kutembeza samaki huku napata riski, kwa sababu hapa nyumbani ninapokaa kuna watu zaidi ya 10 kwa kipindi hiyo.
Naona kutizama wewe
Watu 10, mama yangu wa kwanza, baba wa pili, mimi wa tatu, mke wangu huyu wa nne, dada yangu wa tano, dada na watoto 6.
Na ukiangalia baba na mama wana wagonjwa.
Baba na mama wagonjwa, na pale ndo niko mimi ndo mzee top wa pale, na watu 10 ambao wanahitaji chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Lakini wakati huo huo wengine wanataka waandaliwe budget waende hospitali wakatibiwe. Bi mkubwa wa kwangu yule ambaye mkono wake umeparalyze anatakiwa apewe msaada wa kila kitu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyonipa neema ya kupata muda wa kuwauguza wazazi wangu wawili. Nilifikia mahali huyu mke wangu anamkamata baba kwenye kichwa, mimi namshika kwenye miguu, kwa sababu baba alikuwa mnene sana. Tunampeleka msalani, akifanya shughuli zake za msalani sehemu nyeti nafanya mimi, namvesha kaptula, anakuja huyu anambeba, kwa sababu mwenzangu ana nguvu, mimi nguvu sina. Si unaona jinsi alivyokuwepo mtu wangu, umeelewa? Tukimaliza hapo tunakwenda kwa upande wa mama. Utamuoje mwenyewe aliwafanya, ataongea mwenyewe mdomoni mwake akiwa pale. Tukimaliza hapo tunakwenda kwa mama, anakwenda huyu anafanya, halafu nakwenda kumshika mimi kwenye kichwa, yeye anashika kwenye miguu, tunampeleka kule. Hayo mambo nimekwenda mpaka Kivinje. Ukifika Kivinje hospitali muulize maulize madaktari, Shaweji Kimbwembwe nyinyi mnamfahamu? Watakwambia. Manesi wakina mama wale pale watakwambia. Nilifikia kwenye nyumba ya dada yangu mmoja, baba wa mama pale Kivinje, kuna dada yangu baba wa mama, tulikaa pale. Umeelewa? Ikawa mimi nachukua miogo huko, nachukua kuku kwenye tenga, napanda kwenye aishi mpaka Kivinje, nashuka pale stendi pale. Na nino pale hospitali pale. Nikishashuka pale hospitali nalazimika wale kuku kuwabeba kwenye tenga sasa kwenye kichwa, kupita kuwatembeza kwenye mitaa kwa wafanyabiashara. Lakini Mungu akajalia bwana, nikichukua kuku mingumbi nikifika nao Kivinje, mtu nikiambia 7,000 ananipa, 8,000 ananipa, 5,000 ananipa, 10,000 hawalali. Kwa hiyo nikawa naishi katika maisha magumu sana, magumu sana. Na Mungu namwamini mema, kwa sababu kuna baadhi ya watu walinicheka sana kwamba keshaishiwa mipango hiyo, katoka Arusha huko mipango imebana, ndio yuko hapa huyo bwana anajipendekeza sana, umenielewa, aonekane yeye ndio mbora sana, unajua mambo ya kifamilia, umenielewa, mwache tutamwangalia. Lakini na hapa shahidi Mungu, siku nitakayokufa mimi, maneno ya wazazi, maneno ya wazazi, yani dhahabu. Wakati niko nyumbani 2008 mpaka na 10 namuguza wewe mzee na familia, alichokuwa nasema, mwanangu, mwanangu, mimi sina hakika kwamba nitatangulia kufa au utatangulia kufa wewe. Sijui umeelewa? Mwanangu, tafadhali, imetokea nimetangulia kufa mimi, wewe usihame Kilwa, usitoke Kilwa ukenda kukaa mbali. Wewe kwa jinsi ulivyo utawazika mpaka ndugu zako wengine, na mimi na baba zako wadogo na shangazi zako, nataka uwazike kama ulivyonizika mimi Shaweji. Shaweji, huyu mke wako, huyu mke wako huyu ni kama nduguyo, baba wa mama. Msaada alokupa mkubwa sana, nimefurahishwa mno na nafsi yangu, na kuomba usimwache, hata kama atafanya chochote kile usimwache, na Kilwa usitoke. Nikamwambia baba, mimi nashukuru na kuomba tu, pengine papo mahali nimeteleza unipe msamaha kwanza. Lakini baba, katika sehemu ngumu Kilwa, maisha magumu kweli kweli. Mzazi wangu hivyo kweli, mimi naishi hapa kwa sababu ya wewe, na riziki napata pengine Mungu ananipa kwa sababu ya wewe. Sasa wewe baba ukishakufa mimi riziki nitapata kweli? Ananiambia wewe, mimi ndo nilokuzaa. Dua yangu Mungu anaisikia, utakuwa na thamani, utakuwa bora, utapata heshima, utapata riziki kwa mapenzi ya Mungu.
Madamu unaniinua mimi kwenye kitanda, unaninywesha uji, unanilaza, wallahi billahi talahi, Shaweji, Mungu atakupa. Tukaendelea kuuguza 2008, 9 na 10, 11, 12, 13 mpaka 2014 mwezi wa 10, mwezi wa 9, 2014 mwezi wa 9 si baba anakufa. Tumemzika Naipuli. Alitoa usia, katika watoto niliowazaa wewe uingie kaburini, mama yako ataingia mtoto mwingine. Sijui umenielewa? Tumezika pale Naipuli na watu wote wa Mingumbi na Ngambi, Kililima, Poloti, Somanga na njia nne. Miaka 2000 2008 mimi wameniona pale mpaka 2014 niko pale. Tumemzika baba wote na jamii yangu, nawashukuru sana. Michango tulileta jamii ilikuwa 1,070,000. Sanda inaitwa hiyo. Nashukuru sana ndugu zangu wote wa Kilwa. Nikabaki sasa na mama mzazi. Mama mzazi naye akafariki, tukafanya karamu, tukamaliza kila kitu safi. Lakini baada ya kumaliza mazishi na karamu na kila kitu, mimi nikatia akili ingine kwamba baba kafa, mama yangu kafa, tumeshaachana na wazazi wangu, kitakachonifanya mimi nibaki hapa Kilwa kipi? Mzee kweli aliniambia nibaki hapa, lakini pengine maneno yale ya hali ya ugonjwa au ni mapenzi tu makubwa kuona kwamba japo kaburi lake nilione kila siku. Mimi naondoka Arusha sasa.